إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما. إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفو عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا. Tupo katika sura ya 4. Kwa mara ya mwisho tuliishia kwenye aya nambari 147. Kwa hiyo leo tunaendelea na aya ya 148 na zinazofuata baada yake kwa kiasi muda wetu utakavyoturuhusu. La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Allah hapendi maneno mabovu, maneno machafu kusemwa hadharani, kuyasambaza. Labda hiyo ruhusa ipo kwa aliyedhulumiwa. Wa kana Allahu samian alima, na Allah msifikirie yuko mbali, anasikia mnayosema na anajua dhamiri za nyoyoni mwenu nini mnakusudia. Kwa hiyo kama mtu ana nafasi ya kumwogopa Allah, aogope mdomo wake kuutumia vibaya. Allah hapendi maneno machafu. In tubdu khairan, kama mtadhihirisha kheri, mkafanya kheri za waziwazi zinazoonekana, au tukhfuhu, au mkazifanya hizo kheri kwa siri, kila mwenye kufanya kheri akaficha kheri yake, yani kudhihirisha au kuficha, yote ni mazuri. Au tafu an suin, au ukafanyiwa uovu alafu ukasamehe. In tubdu khaira, mukafanya kheri zinazoonekana, au tukhfuhu, au mkafanya kheri mlizozificha kwa siri, au tafu an suin, au mkasamehe maudhi mnayofanyiwa. Kweli ushaudhiwa, lakini na Allah anaudhiwa sana, hakurupuki kuchukua hatua. Kwa na nyinyi mkiweza tabia hiyo, umefanyiwa ovu alafu ukavumilia, fa inna Allaha kana afuwan qadira. Hii tabia ya kusamehe, Allah ndo mwenyewe anasamehe sana na ana uwezo wa kufanya kila kitu, lakini anasamehe. Innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi, hakika watu wanaomkufuru Allah na mitume wake, wayuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, wakawa wanataka kufarikisha, kutenganisha baina ya Allah na mitume wake. Wayaquluna nu'minu biba'din wa nakfuru biba'd, wakawa wanasema haya maneno au maagizo ya Allah tutaamini baadhi yake, lakini mengine tunayakataa. Wayuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila, wakajipa kazi ya kutengeneza utaratibu mpya baina ya kuyafuata ya Allah na mafunzo ya mtume wake. Wao wasifanye muunganiko baina ya mtume na maagizo ya Allah, wakatengeneza njia mpya. Kwa hiyo wanajua Allah yupo, kaleta maagizo yake, lakini maagizo yake sio kila alichosema tumsikilize bwana. Nu'minu bi ba'dhi, baadhi ya maneno yake tutaamini, wa nakfuru bi ba'dhi, mengine tutayakataa, si lazima tufuate yote. Wayuriduna, na wanataka watu wenye fikra hizo, ayattakhidhu baina dhalika sabila, watengeneze njia mpya ya maisha, utaratibu mpya, mila mpya, baina kufata maagizo ya Allah kama alivyokuja nayo mtume. Wao wanatengeneza njia nyingine, wanatengeneza baina ya Allah na mtume wake njia nyingine, sio ya Allah moja kwa moja, na sio kufata kila alichofundisha mtume moja kwa moja. Wao watakuja na idea zao mpya, wachanganye mambo. Ulaika, watu wanaoishi hivyo, humul kafiruna haqa, hawa ndo makafiri hasa, hawa ndio waliomkufuru Allah. Kaleta jambo lake Allah, wewe unalifanyia editing, unalirekebisha, unasema nitachagua baadhi yake, mengine nitakataa, alafu nije na utaratibu mpya. Kitendo hicho ni ukafiri, hautaki tochi. Ulaika, watu hao, humul kafiruna haqa, typically hawa ndo makafiri. Allah ukimchagulia mambo yake ukasema baadhi ninayakubali, nimeyapenda, lakini baadhi nyingine nayakataa, namwachia mwenyewe. Kitendo hichi tu peke yake ushakufuru. Kama katika kitabu cha Allah ukasema kuna mambo siyakubali mawili matatu, sawa sawa, ushakikataa chote hicho kitabu. Katika mafunzo ya mtume aliyetumwa na Allah ukasema ninamkubali katika baadhi ya maeneo, lakini mengine na mie nina akili yangu. Maana yake huyo mtume umemkataa na yote aliyokuja nayo. Upaswi kuchukua nusu nusu, kubali au kataa. Ukitengeneza mseto unahesabiwa umekataa, wewe umekufuru. Wa a'tadna lilkafirina adhaban muhina, na tumeandaa kwa ajili ya makafiri kama hao adhabu ya kudhalilisha. Leo wataishi watukufu duniani, lakini wakirudi kwa Mola wao watakuwa dhalili. Tunaondokea hapo kwenye aya 148 leo. Mahusiano ya aya hizi na tulizomaliza, lamma dhakara taala almunafiqina, baada ya Allah kuwataja wanafiki kwenye aya tulizomaliza, wafadhahahum fil ayati sabiqa, akawafedhehesha katika aya zilizopita hapo nyuma. Dhakara huna, kwenye aya hizi tunazokwenda nazo, Allah anasema annahu la yuhibbu, yeye Allah binafsi hapendi idharu lfadaihi walqabaihi, mtu kudhihirisha, kusema waziwazi hadharani, kueneza mambo ya fedheha, kuwafedhehesha watu, walqabaihi, au maneno machafu. Allah hayapendi. Utajiona wewe ndo umeshika dini vizuri, ustaarabu wa kusomesha kwako au tabia yako, akhlaki zako katika jamii, ukaona asiyekubaliana na wewe umtukane sana, atukanike, umwite majina mabaya yasiyofaa, achukie. Maneno kama hayo Allah hayapendi. Illa fi haqi man zada Dhararuhu wa azuma khataruhu, isipokuwa anachukuliwa yule ambaye kafikwa na madhara makubwa. Kuna mtu kamfanyia madhara makubwa na maisha yake yakawa yako hatarini, kwa hiyo akasema maneno akayafikisha pahala ambapo atapata msaada, maneno ambayo yatamfedhehesha huyo ambaye yeye kamfanyia madhara, ndo kadhulumiwa. Kwa hiyo anaweza mtu akasema maneno mabaya asiyopasa kufanyiwa mtu au kuambiwa mtu, lakini kwa malengo ya kwamba kadhulumiwa, ni mnyonge, na maneno hayo anayasema yasikikwe pahala ambapo pana maamuzi, apate haki yake, salama yake, nusura yake. Huyu anayetumia maneno kama haya kwa dharura, basi dharura huwa inakubalika. Fala ajaba an yakshifa Allahu anil munafiqina sitra, si ajabu kwa Allah kuwafunulia sitara wanafiki. Maana wanafiki huwa ni watu makini, mambo yao wanayafanya kwa siri. Sasa hata Allah mara nyingine husema maneno akawafedhehesha. Na kuna hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, thalathun, kuna watu wa aina tatu. Thalathun, kuna watu wa aina tatu. La yahrumu alaika iraduhum, kwako wewe si haramu kuwavunjia heshima, yani kusema maneno yatakayowaumbua yakawafedhehesha watu wa aina tatu, hupati kosa. Akasema wa kwanza, almujhiru bisui, mtu ambaye anafanya maovu machafu halafu akawa anajitangaza. Kwa mfano, mtu mharibifu anaharibu wari wa watu, na kama siku hizi mnavyoona anaharibu watoto wa kiume, halafu mwenyewe anapiga picha, na anapokaa na marafiki zake anatoa data fulani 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 fulani, mimi nishatumia. Ushafanya jambo lako chafu, halafu unalizungumza kwa watu. Na mtu mwenye mambo kama haya, mwenye tabia hii, anakuwa kinachomfanya awe na kiburi, hakuna pa kwenda kumshitaki na hamna hatua ya kumchukulia. Watu wa mjini wanasema amejimwamba fai. Sasa mtamfanyaje? Ukimpeleka mahakamani huenda kesi ikakugeukia wewe. Ukimpeleka polisi, polisi wanampigia saluti bosi wao. Unaona bwana. Ukisema sijui useme wapi. Sasa unaweza ukasema maovu kwa njia ya kwamba hii ndo njia pekee itakayotatua tatizo hilo. Kwa hiyo mujhiru bisui, mwenye kudhihirisha maovu, kufanya maovu alafu akayatangaza, habakii kuwa ni siri yake tu mwenyewe, anayatangaza. Na wa pili akasema walmubtadi'i, mtu ambaye anazusha jambo kwenye dini kwa sababu ya elimu yake, halina asili kwenye Qur'ani wala Sunna, lakini akalipandikiza katika nafsi za watu, akawaambia hii ni ibada muhimu kubwa sana, lakini haina asili. Na unaposhika ibada ambayo haina asili, haitoki kwa Allah, hajaifundisha mtume wake, haikubaliwi. Sasa huyu atawaharibia watu future yao kwa sababu anawapa mambo sio, na yeye kumsema vibaya si tatizo. Yule watatu nimemsahau.
Nikimkumbuka nitataja. Tunachoambiwa kwamba Allah alikashifu, kayaweka wazi mambo ya wanafiki, ni kwamba kakunjua sitara iliyokuwa inawahifadhi, pazia lililokuwa wamejifichia. Thumma tahaddatha anil yahudi, halafu Allah kwenye aya tunazoenda nazo akazungumza habari za Mayahudi. Mayahudi ambao wanasema wanakikubali kitabu cha Taurati tu na mtume wake Musa, lakini Isa na Injili yake hawamtambui. Waaddada ba'd jaraimihim, halafu aya zifuatazo Allah ameorodhesha baadhi ya makosa ya Mayahudi ashania ambayo ni mabaya sana. Mathal, mfano, talabihim ru'yatillahi, walipomuomba mtume wao Musa awaonyeshe Allah moja kwa moja wazi wazi. Mayahudi walimuomba mtume wao Musa, wakamwambia hatukuamini kuja hapa ukatuambia Mola wenu kasema, Mola wenu kaagiza. Kama wewe unaonana naye, kama yeye anaongea na wewe, inashindikana vipi akaje tukaonana naye moja kwa moja? Mayahudi hao. Wa ibadatihim lil'ijli, alafu pia Allah akazidi kufafanua makosa yao. Waliacha kumwabudia Mola wa kweli, wakaabudia ndama, sanamu ya ndama. Wa idaihim salbi almasihi. Halafu pia Allah kwenye aya hizi zinazofuata hapa mbele kataja kosa la Mayahudi kwamba wamedai kuwa Masihi wamemsulubu. Amesema inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam rasulullah, huyo anayeitwa mtume wa Mungu Isa mwana wa Maryamu tushamuua, tushamsulubu hadharani, wamesema. Kwa hiyo Allah kalitaja hapa kosa hilo. Watihamihim Maryam albatuli bilfahisha. Pia Allah ametaja kwenye aya hizi tutakazosoma hapa, Mayahudi wamemtuhumu Maryam ambaye alikuwa amejihifadhi, mtu msafi, hajafanya uchafu. Mayahudi wamemtuhumu kuwa kafanya tendo la ndoa nje ya ndoa, kazini, akiwa mwari, akapata mimba ya peke yake, akapata mtoto wa nje ya ndoa. Mayahudi ndo wanamtuhumu mama Maryam. Ila ghairi ma hunalika, akataja Allah mambo mengine yasiyokuwa hayo mengi tu, min qabaihi wa jaraimi shaniati, katika maovu na makosa mabaya mabaya wanayofanya Mayahudi. Tukianza na aya yetu ya 147, 148, Allah anasema la yuhibbu Allahu aljahra bisui min alqawl, hapendi Allah kujihirisha uovu wa maneno, kusema maneno maovu. Jahra maana yake ayanan, hadharani, in public. Ruya imesimuliwa hadithi anna Ka'b ibn al-Ashraf, kuna bwana mmoja anaitwa Ka'b ibn al-Ashraf, ni Myahudi huyu, wa jamaatu min al-Yahudi, yeye pamoja na Wayahudi wengine kadhaa, kikundi cha Mayahudi. Qalu, walisema, ya Muhammad, ewe Muhammad, in kunta nabiyya, kama wewe ni mtume, fatina bikitabi minas samai, tuletee kitabu kutoka mbinguni. Simama uwanjani mchana na sisi tumekusanyika, ufanye maajabu yako, uletewe kitabu kutoka mbinguni. Jumlatan, kiwe kimekamilika. Sio leo unatusomea aya mbili, kesho nusu aya, kesho kutwa aya tano, Alafu useme unashushiwa na Mungu. Mwenyezi Mungu ana uwezo, sio kwamba akae afikiri atunge alafu akuletee kipande kipande. Tuletee kitabu kamili kutoka mbinguni kilichokamilika. Kama utia Musa bitaurati jumlatan, kama Musa alivyopewa kitabu cha Taurati kimeletwa kishakamilika. Sasa wewe mtume gani?